Msikilizaji wa JUKOKI TV, katika siku njema ya leo tutajifunza somo ambalo linahusiana na ujasiriamali. Tutaangalia maana halisi ya ujasiriamali, tutaangalia maana ya mjasiriamali na sifa zake. Kabla hatujaingia katika kipindi hiki, basi tufumbe macho tupate kumwomba Mwenyezi Mungu. Baba yetu na Mungu wetu mfalme unaishi juu mbinguni, tunakualika uweze kutuongoza katika kipindi hiki tunachojifunza neno lako na tunachojifunza habari za ujasiriamali. Tuongoze kwa jina lake Yesu, amina.
Ujasiriamali ni uwezo binafsi wa mtu wa kubadilisha mawazo kuwa vitendo, kubadilisha wazo kuwa mali au kitu kinachoshikika. Ujasiriamali ni namna ya kufikiri, kutafakari na kutenda inayosababisha utengenezaji, uimarishaji, utambuzi na ufanyaji upya wa vitu kwa maslahi ya mtu mmoja mmoja, kikundi cha watu katika jamii. Huo ni ujasiriamali. Lakini pia tunaweza tukaendelea kujifunza zaidi kuhusiana swala la ujasiriamali. Ujasiriamali ni mtazamo katika akili ya mtu kutafuta fursa mpya, kuwa tayari kukabiliana na changamoto na kutengeneza faida na kuongeza tija katika bidhaa na ufanisi katika utendaji kazi katika taasisi au kampuni husika. Mjasiriamali ni mtu gani? Mjasiriamali ni mtu anayefikiri kwa ubunifu na uvumilivu, akiwa tayari kukabiliana na changamoto kwa lengo la kutengeneza faida, ajira na ustawi wa jamii na kiuchumi. Mtu anayebadilisha bidhaa na kuipatia thamani na kuipeleka sokoni na kuwa tayari kupambana na changamoto zilizopo, huyo ni mjasiriamali. Ujasiriamali sio lazima kuanzisha biashara mpya, bali ni kutenga na kuleta tija au kubadili bidhaa au utamaduni wa kampuni au shirika husika. Kila unachokiona ni wazo la jasiriamali au mjasiriamali. Mfano, ATM mashine ambazo unaziona pale zinatumika katika benki mbalimbali, kadi za benki zinazotumika ziwe Tembo Card Master au Visa ambazo zinatumika, huduma za usafirishaji, tuition center, shule za binafsi, vyombo mbalimbali vya habari. Yote hayo ni mawazo yaliyotokana na mjasiriamali. Sifa za mjasiriamali ni zipi? Mjasiriamali anakuwa tayari kupambana. Hiyo ni sifa namba moja, kuwa tayari kupambana na hatari au changamoto atakayokutana nayo katika biashara mpya au kitu anachokianzisha. Kwa hiyo anakuwa tayari kupambana na changamoto atakazokutana nazo. Uchukua uamuzi haraka sana pale tatizo linapojitokeza, wala asubiri tatizo hilo likue na kuota mizizi. Jasiriamali anakuwa na sifa hiyo. Lakini sifa ya tatu ni mvumbuzi. Anavumbua vitu vipya katika kazi yake, katika biashara yake ambayo ameianzisha. Ni mbunifu, anabuni vitu mbalimbali kuweza kuwavutia wateja wa bidhaa ambayo ameiweka sokoni. Tano, ni mwenye kuongeza na kuleta tija katika bidhaa. Anaiongezea thamani. Anaweza akanunua tikiti maji, akalikatakata vipande, akaliuza kwa bei ya juu sana. Anaweza akanunua tikiti maji kwa shilingi 2,000, akaliuza hata 20,000. Huyo ni jasiriamali. Hiyo ndiyo sifa yake, ni mwenye kuongeza na kuleta tija katika bidhaa. Anaiongeza bidhaa thamani. Anaweza akanunua tangawizi akaisaga, akaipeleka sokoni ule unga wa tangawizi. Anaweza akanunua gunia moja la tangawizi akaliuza hata milioni 2, kwa sababu ni mtu ambaye ni mbunifu na anavumbua vitu kila siku. Lakini sita, ni mwenye kujitegemea, sio mtu wa kutegemea tegemea watu fulani fulani. Anaweza akatumia mtaji wowote wa fedha alionao kuhakikisha ile fedha anayoipata inazaa siku kwa siku. Lakini pia ni mwenye kutumia fursa zilizopo. Hiyo namba 7 hiyo. Ni mwenye kutumia fursa zilizopo. Kila mahali mjasiriamali anapokwenda anaangalia ni kitu gani ambacho anaweza akakifanya, na hizo ndizo fursa, opportunity, chance ambazo anaweza fursa ambazo anaweza akazitumia. Lakini pia sifa ya 8 ya mjasiriamali ni mwenye kufikia malengo yake. Akiweka malengo yake lazima aweze kuyafikia. Lakini pia ni mpenda kazi, anapenda kazi yake, anafanya kazi yake, anaipenda na iko damuni. 10, mtu mwenye kupenda, mtu anayependa kujifunza kila siku. Atasoma vitabu, ataangalia wenzake wa Ulaya wanafanyaje, ataangalia watu wengine wa sehemu mbalimbali wanafanyaje. Kwa hiyo ni jasiriamali, ni mtu ambaye anapenda kujifunza, anapenda sana kujifunza na anajifunza kila siku katika mitandao ya kijamii, katika vitabu mbalimbali, anaangalia watu waliofanikiwa walifanyaje. Hivyo anapenda kujifunza kila siku. Aridhiki na kipato alichonacho, anatafuta kila siku shilingi izae shilingi, na ndio maana anatafuta fursa mpya kila siku. 12, anatumia muda wake vizuri. Anatumia muda wake vizuri. Yuko tayari kufanya kazi yake kwa muda ambao ameupanga. 13, sifa ya 13 ni mtu mwenye kutunza, ni mtu mwenye mtazamo chanya. Mtu mwenye mtazamo chanya. Kila kitu anachokiangalia anakiangalia katika mtazamo chanya. Hata akipata hasara bado anataka aangalie namna ambavyo anaweza akatengeneza fedha kulingana na ile hasara ambayo ameipata. 14, anapenda watu wote, maana anajua ya kwamba wote ni wateja wake. Ukikuta mtu ana duka au anafanya business fulani lakini anagombana na watu, huyo ana sifa ya kuwa jasiriamali, kwa sababu jasiriamali lazima yeye apambane sana kuwa marafiki wa watu wote, maana hao ndio wateja wapya wa bidhaa yake iliyoko sokoni. 15, anachukia pesa za udhalimu, si mdhulumaji au kuwaumiza wengine ili apate kufanikiwa. Yeye anafanya pesa, anafanya kazi yake na anafanya kazi yake pasipo kuwaumiza wengine. Pesa za wizi, kuwapiga watu katika taasisi na vingine kama hivyo, sio sifa ya jasiriamali. Mjasiriamali anachukia pesa ya udhalimu. Lakini pia huyu mjasiriamali, sifa ya 16, anajua matumizi mazuri ya ulimi. Kauli zake sio kauli mbaya. Kuna watu wengine ambayo unakuta ana kazi au ameanzisha bidhaa, anatumia mdomo, anawazodoa watu, anasema maneno ambayo mengine yanawachukiza watu na kuonesha na kuwafedhei na kuwadhalilisha na kujitunisha msuli kwamba ana mali, ana akili. Hapana, jasiriamali hawezi akafanya hivyo. Lakini pia huyu mtu ambaye ni mjasiriamali ni mtu mwenye malengo, anakuwa na malengo, analenga afikie kitu fulani, anakuwa na malengo, anakuwa na mpango mkakati wake kwamba kwa mwaka nitafanya hivi. Sasa kama nitafanya hivi kwa mwaka, mwaka anaugawa mara mbili, miezi 6. Ndani ya miezi 6 nitafanya hivi ili niweze kufikia mwaka unaokuja.
Mwaka niweze kutimiza mwaka huu, lazima ndani ya miezi 6 nifanye hivi, ndani ya miezi 3 nifanye hivi, ndani ya mwezi mmoja nifanye hivi, ndani ya wiki moja nifanye hivi, ndani ya siku moja nifanye hivi, ndani ya lisali moja nifanye hivi. Kwa hiyo anatumia vizuri muda na anakuwa na malengo, na kila siku amejiwekea malengo ambayo hayo malengo yanakidhi malengo yake ya wiki, yanakidhi malengo yake ya mwezi, yanakidhi malengo yake ya miezi 3, yanakidhi malengo yake ya miezi 6, yanakidhi malengo yake ya mwaka. Na kama amejiwekea malengo ya miaka 5, malengo yake ya siku, anatembea taratibu katika njia ile ile kufikia malengo yake ya miaka 5, miaka 10 na miaka 100 na kadhalika. Lakini pia huyu mjasiriamali sifa yake ya 14, sifa yake ya 13, atafuti watu wanasema nini, bali anajali kazi yake. Ukiangalia watu wanakusema nini, kuna watu wengine ni wataalamu wa kukatisha tamaa. Wanakukatisha tamaa, hichi unachokifanya hakipo, yani wewe mambo yako hayaeleweki. Kwa hiyo ni watu ambao wanakatisha tamaa saa zingine. Kwa hiyo jali kazi yako, yule ambaye atakuwa pamoja na wewe katika barabara, fanya naye kazi huyo huyo. Lakini yule anayekukatisha tamaa unaweza ukapuuza maneno yake ukasonga mbele. Kwa hiyo sifa ya jasiriamali, atafuti watu wanamsema nini, bali anajali kazi yake, anafanya mambo yake pasipo kuangalia watu wanasema nini. Kwa hiyo ukitaka kuwa jasiriamali mzuri, jipime katika sifa hizi. Angalia ya kwamba una uwezo kiasi gani wa kuweza. Kama haiwezekani katika kujipima katika sifa hizi, basi uwezo ukawa na sifa za kuwa jasiriamali. Mshukuru Mwenyezi Mungu, songa mbele. Kama unataka kuwa jasiriamali, inawezekana. Na kipindi kitakachokuja tutaangalia mitaji ambayo jasiriamali anatakiwa kuwa nayo. Ni mitaji ipi? Maana watu wengine wanatazama fedha na vingine kana kwamba huo ndio mtaji, lakini tutaangalia mitaji ya msingi 6 ambayo jasiriamali anatakiwa kuwa nayo ili apate kufanikiwa. Mungu akubariki. Mungu aendelee kutusaidia kuweza kuwa majasiriamali, tufanye kazi na tupate fedha kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haiwezi kafanyika pasipo fedha. Lazima fedha iwepo, na itatengenezwaje? Lazima uwe na mawazo na ubadilishe hayo mawazo kuwa fedha. Lazima ubadilishe mtazamo wako uwe mtazamo chanya, ubadili mawazo yako na tabia zako ili uweze kutengeneza fedha, hizo fedha zikatumike kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu unapojiandaa kuwa jasiriamali ambaye atafanikiwa. Basi elewa jasiriamali ni nani, elewa ujasiriamali ni nini, na elewa sifa za jasiriamali, ukajipime katika sifa hizo. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amina. Basi tuombe. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa namna ambavyo imekupendeza tuweze kuungana pamoja katika kujifunza kipindi hiki. Vipo vipindi vingine mbele ambavyo viko mbele yetu. Endelea kutusaidia ili tukaweze kuwa na mitazamo chanya, tukafanye kazi, hatimaye hata tukipata fedha, hiyo fedha ikatumike kwa ajili ya kukusifu na kukuinua. Omba kwa jina lake Yesu, amen.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwanga wa Injili.